Klabu ya Simba Sports Club, Steven Robert Barker almaarufu kama Steve Barker ameiongoza Stellenbosch FC kucheza michezo 14 ya ligi kuu ya South African Premier Division msimu huu wa 2025-2026 na kufanikiwa kushinda michezo mitatu pekee, sare tatu huku akifungwa mara nane. Takwimu hazidanganyi. Mechi 14, ushindi mara tatu, sare mara tatu, kufungwa mara nane. Alama 12, nafasi ya 14 kati ya timu 16. Hizi si namba za kubahatisha, ni namba zinazopiga kengele. Ukichimba zaidi utagundua kuwa Barker ameihudumu Stellenbosch kuanzia 2017 hadi 2025. Katika jumla ya michezo 347 alishinda michezo 125, sare 103 na kupoteza michezo 119. Hapo ndipo mjadala unaanzia. Je, huu ni uzoefu wa kujivunia au ni takwimu za kocha anayependa stability kuliko makombe? Ukienda kuangalia historia ya Steve Barker na timu alizofundisha mara ya mwisho, utagundua kuwa sasa hivi shida sio wachezaji tena. Timu inakata upepo kipindi cha kwanza kama gari lililoishiwa mafuta. Dakika 45 za mwanzo wanakimbia, wana press, wanatawala mpira, lakini kipindi cha pili injini inachemka. Swali linakuja, tatizo ni fitness, ni mbinu au ni saikolojia ya mchezo? Namna ya kuzigeuza nafasi kwa magoli nayo ni kama fumbo la darasa la saba. Nafasi zinatengenezwa, mashabiki wanainuka kwenye vitu vyao huku wakisema hili ni goli. Mpira unapita pembeni, mara juu ya lango, mara kipa anaokoa. Hapo ndipo watu wanaanza kumtazama kocha, kwa sababu kufundisha si kupanga kikosi tu, ni kufundisha utulivu wa kumalizia. Wakati sahihi wa kufanya mabadiliko ya mchezaji, hapo ndipo penye mjadala mzito. Dakika zinaenda, timu inahitaji nguvu mpya, lakini benchi lipo kimya. Au mabadiliko yanakuja dakika za majeruhi, mashabiki wanabaki wanashangaa. Hivi haya mabadiliko ni ya kesho au ya leo? Namna ya kucontrol game nayo ni changamoto. Timu ikishafunga haionekani kuua mchezo, ikifungwa inakosa mpango wa kurudi, ni kama inacheza bila plan B. Sasa mashabiki wanauliza kwa mzaha wenye uchungu, hivi Steve Barker mnamwelewa kweli au tunasubiri tutorial ya YouTube? Kwa upande wangu hapa Mangungu hahusiki kwa chochote. Wachezaji wanajituma mpaka tone la mwisho la jasho, wanapambana, wanateleza, wanapiga mashuti, lakini mpira wa kisasa unahitaji zaidi ya juhudi, unahitaji mbinu, timing na usomaji wa mchezo. Mpira ni matokeo na matokeo ndiyo hukumu ya mwisho. Kama tatizo si wachezaji, basi macho yote yanaelekezwa benchi la ufundi. Je, Barker atageuza upepo na kuonyesha kwa nini aliaminika? Au tutaanza kuhesabu mechi kama hesabu za madeni? Mashabiki wa Simba wana moyo wa subra, lakini subra ina kikomo. Soka ni furaha, ni presha, ni mzaha na wakati mwingine ni maumivu. Lakini mwisho wa siku swali linabaki pale pale. Hivi huyu Steve Barker tunamwelewa au tunamvumilia? Majibu yapo uwanjani. Tukutane kwenye uwanja wa comment. Ulikuwa nami Ajmina Ibrahim, usiache kufuatilia.